Mmeshaamua kwenda kushuhudia. Vijana mmeshajiweka kwamba mnakwenda kushuhudia. Ni vizuri mtembee na nguvu za Mungu, na Mungu atakuwa katikati yenu. Petro alitembea na nguvu za Mungu. Kanisa linapokosa nguvu za Mungu linakuwa sio kanisa, kwa sababu kanisa ni nguvu ya Mungu. Na Mungu na Yesu Yesu analiahidi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapeleka mahali ambapo pagumu sana. Aliwapeleka pale Kaisaria, mji wa kiuchumi, lakini mji ule ulikuwa umejaa mambo ya ajabu. Akatabiri swala la kiroho. Jamani, amina, haleluya. Aliwauliza swali la kawaida, lakini halikuwa swali la kawaida, maana alikuwa na jambo kubwa kwenye ule mji. Hakuna mji unaoshindikana mbele za Mungu. Hakuna mahali panaposhindikana mbele za Mungu. Hakuna ofisi inayoshindikana mbele za Mungu. Hakuna chochote kinachoweza kukuzuru mbele za Mungu kama ukiwa na Mungu. Jamani, amina. Akawaambia pale, alianza kama hadithi za kawaida, watu wananiona kama nani? Wakataja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakasema mmoja wapo wa manabii. Na nini? Akawauliza, nyinyi je, mnaniona mimi kama nani? Wakajikanyaga kanyaga, akatokea mtu mmoja aliyejaa roho kwa wakati ule. Neno la ufunuo lilimjia kwenye mafundisho ya Yesu. Neno hili lilitokea na Yesu anathibitisha kwamba hii sio nilifundisha. Yeye akasema, Petro, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Jamani, amina. Halafu Yesu akamwambia, hilo usifikiri ni maswala ya kinyama, yani maswala, yani mwili na nyama haviwezi kugundua hilo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Sasa ndio uelewe, alikuwa anawapeleka kwenye kina cha kiroho. Kuna nguvu za giza haziwezi kuonekana kwa macho. Kuna ushirikina hauwezi kuonekana kwa macho. Kuna mwamba hauwezi kutoboa kwa akili. Lazima uwe na nguvu za kiroho, lazima uwe na nguvu za Mungu. Jamani, haleluya. Akamwambia, katika wewe nitalijenga kanisa langu. Jamani, amina. Wewe nitakufanya uwe mwamba, na mwamba huu ndani, jina Petro maana yake ni mwamba. Jamani, amina. Na tunaposema mwamba tunamaanisha jiwe. Anasema katika jiwe hili nitalijenga kanisa. Jamani, amina. Kanisa, wewe ni jiwe. Haleluya. Maana Petro anaambia katika mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jamani, amina. Hapo ni kitu cha kiroho, ni tafsiri ya roho ya ndani. Inawezekana mahali pale, wataalamu wengine wanasema inawezekana palikuwa na mlango wa kuzimu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Na anakwenda kutangaza kwenye malango ya kuzimu kwamba kanisa ninalolijenga, kanisa ninalolitengeneza, kanisa ninaloliacha, milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Milango ya kuzimu haitalishinda. Petro akajaliwa kuwa na nguvu. Jamani, amina. Haleluya. Jamani kanisa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wangapi wanatamani kutembea na nguvu za Mungu? Ruhusu mawazo yako, ruhusu moyo wako, Bwana atafanya. Jamani, amina. Hebu mmoja asome Matendo ya Mitume 5 mstari ule wa 15. Tuone nguvu ya Petro kidogo hapa. Haleluya. Nimebaki na dakika chache kama 20 hivi tazimaliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15.
Ndio.
Nasoma, hata ikawa katika njia kuu kutoa nje ya wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ili Petro
Ndio.
Ingawa sorry, nasoma na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Niendelee.
Hiyo tunatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia lakini au ngoja ni tusome pale vizuri. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata ikawa katika njia kuu, sema njia kuu, hutoka nje wagonjwa, sema hutoka nje wagonjwa, na kuwaweka juu ya majamvi, sema amina, na magodoro. Yaani ile njia ambayo alikuwa anapita, wagonjwa walikuwa wanawekwa pale, wanaweka majamvi, wanaweka magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Hii ni nguvu ya pekee sana. Hii ni nguvu ya pekee sana. Kivuli tu kikipita tu, jamani, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kivuli kikipita tu. Wapendwa, wakati mwingine hamuhitaji kujitambulisha nimeokoka. Kivuli chako kikutambulishe. Sijui unanielewa. Kivuli chako kifanye nini? Kikutambulishe. Ukiwa ofisini, namna ulivyokaa, kivuli chako kikutambulishe kwamba wewe umeokoka. Haleluya. Ofisini kwako kikutambulishe kwamba wewe umeokoka. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Unapoweka mikono juu ya wagonjwa, juu ya wenye shida. Unajua mara nyingi sana kanisa lijaelewa, wanaelewa tu mchungaji ndio wa kutoa pepo. Hapana, kila aminie, Biblia inasema ishara hizi zitakwenda kwa kila aminie. Kwa jina langu watatoa nini jamani? Sio mchungaji. Kila aminie una uwezo wa kutoa pepo. Jamani, amina. Ili mradi uwe na nguvu za Mungu. Jamani, amina. Haleluya. Watatoa pepo. Jamani, amina. Watakula vya kufisha, havitawadhuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ndiyo mambo ya ajabu. Sema mambo ya ajabu ukiwa na nguvu za Mungu. Jamani, amina. Mtu mwingine watatu, mtu mwingine watatu. Jamani, amina. Haleluya. Hey. Ni Musa. Jamani, amina. Sasa mambo mengine hatuhitaji kusoma kila wakati kwa sababu ya muda. Musa alitembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia ziko hasara za kutokutembea na nguvu za Mungu. Ziko hasara. Tunajua kwamba Samsoni Mungu alimjalia kuwa na nguvu za Mungu, lakini mwisho wa yote anakuja kutobolewa macho. Hii ni hasara. Ukikosa nguvu za Mungu unakuwa kipofu wa kiroho. Naomba mnisikilize hapa. Unakuwa kipofu wa nini? Wa kiroho. Wapinzani wasiotaka mambo ya kiroho yaende. Ukitangaza maombi, wapinzani wapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitangaza ibada, wapinzani wapo. Jamani, amina. Huu ni upinzani. Usifikiri huyu mtu ana macho, ametobolewa macho na hana nguvu ya Mungu. Mnapojadili mambo ya Mungu, yeye husikia kimuhemuhe. Kiswahili kingine nisemeje? Kihasira hasira, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kimuhemuhe ni sahihi wataalamu au eh? Jamani, amina. Anajisikia kihasira hasira, na mwingine anasubiri matangazo yaishe ndipo aingie kanisani. Huyu ana shida. Na saa nyingine mlimuona alivyokuwa na nguvu ya nini jamani? Ya Mungu. Alitembea na Mungu, lakini mazoea yamemfikisha mahali pabaya. Mungu sio wa mazoea.
Nisikilizeni, nasema hivi, Mungu sio wa mazoea. Mungu ni mtakatifu, usifanye mazoea naye hata kidogo. Haleluya! Unajua Mungu anatupenda na sisi tunampenda, si ndio jamani? Tukishampenda sio kwamba ndo tumemzoea, tumwite kama shoga. Hapana, shoga yangu, hapana. Mungu atabaki kuwa Mungu baba yetu na tutabaki kumheshimu kama baba yetu. Yeye anatupenda kupita kiasi jamani, amina, na sisi tunampenda. Unajua moyo wa kufa, moyo uliomsababisha Samsoni hakusikiliza kile ambacho wazazi wake alisema. Na mara nyingi watu wanapokuwa hawasikii mafundisho ya kanisani, hawasikilizi, hapo anaanza kutobolewa macho. Kanisa tupo jamani, tupo. Usikubali utobolewe macho na shetani alivyo. Unajua, sikizeni mbe, hata hapa yupo napohubiri na hapo yupo na amekaa na wewe, maana ni roho. Shetani sio mwanadamu ambaye yuko kama mimi, ni roho. Hata hapo upo. Mwingine anasema sasa umalize ibada, mimi kuna mahali nawahi. Jamani, haleluya! Na namaliza uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana, asije akakuhubiri vibaya. Kwa hiyo Samsoni akaacha mausia ya baba zake wakimshauri aachane kuoa na kuoa mataifa, yeye akang'ang'ania. Delila akamng'ang'ania, na Delila alikuwa anatumiwa na shetani, akambembeleza bembeleza yote, akatoa siri. Mwisho wa yote anaambuliwa kuwa kipofu, na sio tu kipofu, anaambulia kusaga ngano, anawasagia ngano huku kipofu. Jamani, amina. Mungu ni wa upendo sana, lakini unajua Samsoni alikufa kipofu, hakupata macho. Ni kweli unaweza kuokolewa, lakini kumbuka Samsoni aliokolewa, lakini kwenye kuokolewa hakurudishiwa macho, alirudishiwa nguvu. Alipoteza vitu vingi. Ukimwacha Mungu utapoteza vitu vingi. Usimwache Mungu. Jamani, amina. Samsoni akafanya mauaji haijawahi kutokea. Mungu alimpa nguvu, lakini macho hayakurudi na yeye akafa. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tuwe na tahadhari tunapotembea na nguvu ya nani? Ya Mungu. Mtu mwingine alikuwa ni Sauli. Unajua Sauli alikuwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtumia sana. Lakini matokeo yake kiburi kikampata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiburi kafanya nini? Kikampata. Daudi alitembea na nguvu za Mungu. Uzuri wa Daudi, roho iliyomwokoa ni ya unyenyekevu. Alijua kunyenyekea. Ukisoma Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa kwanza, toba, anatubu toba ya kweli, anamaanisha Mungu akamrudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Mtu mwingine aliyekwenda na nguvu za Mungu alikuwa ni Musa. Ukisoma ile sura ya 14 unaona alivyogawanya maji. Jamani, amina. Lakini sasa safari yake ikafika, wana wa Israeli wakamkosea Mungu. Sura ile ya 32 ya kitabu cha Kutoka inaonyesha wana wa Israeli, Musa amekawia mlimani, wenyewe wakasema Bwana amekawia kule, tutengeneze mungu wa ndama. Wakatoa mapete yao, vielini vyao, watengeneze mungu wa kuwarudisha. Musa alimjua Mungu. Unajua Musa alichokifanya? Aliutafuta uso wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na nguvu za Mungu, utafute uso wa nani jamani? Wa Mungu.